Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza kumjibu Diva the Boss baada ya Diva the Boss bwana kuwa amekuja na kusema kwamba Mange Kimambi anashirikiana na polisi ili mradi apate content aweze kuposti kwenye app yake. Na hii hapa hivi ni baada tu ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti kwamba Diva the Boss ni mzurumaji, ameposti chatting zote ambazo alishawahi kumdhulumu mtu mmoja ambaye huyu mtu bwana ndo aliyepeleka kesi polisi na hao polisi wakaenda kumtafuta Diva pale Wasafi. Sasa Diva the Boss atasema wale polisi walioenda pale Wasafi wametumwa na Mange Kimambi. Lakini anasema kwamba nitawasiliana, Diva the Boss anasema atawasiliana na kakake ambaye ni mkuu wa mapolisi ili aweze kujua kwa sababu hao mapolisi wameenda pale Wasafi kinyume na sheria, lakini vile vile yeye hana kesi yoyote, ni wametumwa na Mange Kimambi. Kwa sasa anasema atawasiliana na brother wake ili aone hao polisi ni hatua gani watachukuliwa kwa kutumika kirahisi sana na Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi amekuja kumjibu Diva kwa kumwambia kwamba Diva anawatishia polisi. Nimesoma hii posti ikabidi nicheke tu. Kilichomuuma Diva hapa ni Mange Kimambi app kupewa habari kuwa leo polisi walivamia ofisi za Wasafi wakimtafuta. Diva anawatishia polisi waliokwenda Wasafi leo. Anasema Diva sio mzima kweli, na katoa komenti maana wananchi watampa ukweli. Diva the Boss kafungia yale maoni au sio? Kafungia pale watu wasicomment. Anasema kwamba Mange Kimambi anaenda kusema kwamba yani hapa kinachomsumbua ni siri ya polisi kumsaka kuweza kufika Mange Kimambi up, ila kaniacha hoi, anawachamba mpaka polisi, eti atawasemea kwa Muliro. Anasema fanyeni mswipe ili muone Diva the Boss text za Diva alizoposti Insta kuonesha kuwa yeye sio tapeli. Hizo text katuma leo baada ya kuona kimenuka. Anasema ni baada ya polisi kuvamia Wasafi ndo akatuma message hizo kwa madai kwa mdai wake akitaka kumrefund. Unaona bwana kwamba Diva the Boss akamwahi yule mdai wake akitaka kumrefund. Sasa Diva the Boss yeye chatting ambazo alituma ni hizi hapa, ambapo anasema kwamba habari, did you call my husband? Diva the Boss anamuuliza sasa huyu ambaye alifanya naye business. Anasema kwamba habari, did you call my husband? Hey, did you send people at Wasafi sijui polisi? What do you want from me? Si ulisema utatuma namba ya ndugu yako nimpe nguo? Now leta namba za huyo mtu wako for refund. Anasema I want no business with you again. Unaona bwana. So Diva the Boss maana yake alimtumia yule hizi message kwamba bwana, sitaki tena biashara na wewe. Tulisema utamtumia ndugu yako namba ili tuweze kuwasiliana jinsi gani ambavyo mzigo utatuma. Kwa kumbe ni kweli Diva the Boss waliwasiliana na huyu mtu. Kwa maana yake zile chatting ambazo zote zipo ni za ukweli. Kwa ndio maana Diva the Boss hapa anakubali, anasema kwamba what do you want from me? Did you send people at Wasafi sijui polisi? Si ulisema utatuma namba ya ndugu yako ili nimpe nguo? Now leta namba ya huyo mtu wako for refund. Anasema I want no business with you again. Unaona bwana. So baada ya Mange Kimambi kuwa amesema hivyo kwamba bwana Diva ametaka kumrefund yule baada ya kuona kesi imekuwa ni nzito, yule mdada kaenda polisi kwa kigezo cha kudhulumiwa. Huyu akaja akasema kwamba nimeona aibu kwa niaba ya bro Muliro, kwa sababu kwamba kumbe ni sawa, kwamba ni kweli. Sasa huyu dada asingechukua hatua, si ungepiga kimya tu. Da, alikuwa wapi kumjibu mwenzio siku zote hizo? Alafu chati zako unamuuliza papo kwa papo kama bado anaamka. Kweli we ni noma. Kwa sababu kwamba namuonea huruma Diva the Boss, sijui hatima yake itakuwa ni nini. Kwa sababu kwamba ngoja tumsaidie namba ya yakaja akasema kwamba yani katumiwa hela toka tarehe 13, one week, Hajatuma mzigo na message hajajibu. Alafu leo eti ana screenshot, alafu leo screenshot yake kafuta ile message ya mwisho. Anasema kamata mwizi rojize tapeli. Kwa sababu kwamba mbona hata hiyo screenshot yake inaonyesha kwamba ni tapeli, mbona message alofuta ilofuata baada ya ile sticker hapo, huyu dada ni tapeli huyo, few inaonekana akamatwe, watu wengine wanaforce maarufu. So watu wamemshtukia Diva the Boss kwa sababu meseji ya mwisho ilikuwa ni ya yule mdada na yule mdada inaonekana hakujibiwa na Diva the Boss mpaka leo, manake imeweza kupita wiki moja. Manake mpaka leo Diva the Boss ndo anamtumia zile anamtumia message anamwambia kwamba hi, do you want unajua zile. Kwa watu wanasema okay, kumbe wewe ni tapeli kweli, kwa sababu ulikuwa wapi kumjibu ule mdada mpaka zimepita siku zote hizo. Ulikuwa wapi kumjibu ule mdada mpaka zimepita siku zote hizo? Yao mwingine akaja akasema kwamba lazima awe tapeli sababu mume wake tapeli, hata ukimwangalia usoni ni unajua tu wewe tapeli. Kwa sababu kwamba sasa Mange Kimambi unatuma watu na hela hizo, kweli unazitoa wapi? Kwa sababu kwa maskini itakuwa anaumwa ugonjwa wa akili huyu dada. Kwa sababu kwamba Diva Faras kweli anajiita superstar kila akiongea, kila akiandika, alafu ana uongo wa ajabu. Anageuza kibao kuwa hayo ni maigizo ya Mange Kimambi. Hayo ni maagizo ya Mange Kimambi. Anasema kwamba yani maigizo ya kurushiwa pesa nyingi hivyo. Wewe mjinga kweli nini? Anasema michambo fresh, tunaomba mchambe Diva the Boss. Mwingine akaja akasema kwamba Mange achana na Diva, unampa promo tu huyo mshamba huyo. Kwa sababu kwamba maskini Diva the Boss sijui anajiona nani. Huwa ana imagination fulani, maisha fulani hivi na alionayo. Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Huyo akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwanza hizo text alituma leo mchana saa 7 after kuona akishanuka. Imagine leo saa 7 eti ndo anaandika eti my brother Muliro call you in a minute. Anasema kwamba nikuulize vile story kwamba nikueleze vile story imepangwa. Anasema kwamba hakumpigia mchana aje kumpigia sasa hivi after kuandika hii kwa Insta story. Anasema kwamba alafu anaona hapo kaandika eti ndio maana app yako imefungiwa Tanzania. Hii subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.